Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika siku nyingine njema na ya kipekee ambayo tunakwenda kujifunza kutoka katika UtenziwaUhakika unaoandikwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome. Na leo ni siku ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2018, na tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka mtumishi wa Mungu unaosema wa moto kwa ajili ya Injili, au kuwa na moto kwa ajili ya Injili. Na andiko la ufunguzi ni kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 11 ambao unasema, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Amen. Kwamba una bidii na wala si ulegevu katika kumtumikia Bwana. Mchungaji anaanza kusema, kama Wakristo, kushiriki kwetu na kujihusisha kwetu katika Injili, shauku yetu kwa ajili ya kuenea kwa Injili ulimwenguni kote inapaswa kuwa thabiti, kwa sababu hiyo ndiyo sababu au kusudi la kuwepo kwetu hapa duniani. Tuko hapa kwa ajili ya Injili iweze kusonga mbele. Kama umezaliwa mara ya pili, umempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kwa nini bado uko mzima na mwenye afya na mwenye nguvu? Kwa sababu unao watu wa kuwafikia. Amen. Mchungaji anaendelea kusema, hiyo ndio kusudi la kuishi kwetu. Njia mojawapo ya uhakika ya kumjua Mkristo anayetenda kazi pamoja na Roho na kuenenda katika Roho ni kujitoa kwake kikamilifu katika shauku isiyo na kikomo katika uenezaji wa Injili. Hiyo ndio utaweza kujua huyu Mkristo kweli yuko rohoni, sio kusema niko rohoni. Vipi shauku yake na hamasa yake ni ya mfululizo katika kuvuna nafsi, katika kupeleka Injili ulimwenguni kote? Hiyo ndio kipimo. Tunaendelea kusema maono ya Mungu ni uenezaji wa Injili na kuwafanya watu kuwa Wakristo ulimwenguni kote. Hayo ndio maono ya Mungu. Anataka ulimwengu wote ujazwe na maarifa ya utukufu wake kama vile maji yaifunikavyo bahari. Hapo ndipo uhusika wetu unapokuja. Sisi tu washirika wake katika shughuli za uvunaji nafsi. Sisi ndiyo tunaopaswa kuratibisha mapenzi yake na ufalme wake hapa duniani na katika mioyo ya wanadamu. Kwa maono ya Mungu ni kwamba ulimwengu wote ujazwe na maarifa ya neno lake kama vile maji yalivyojaza bahari. Lakini atakayefanya hilo litokee ni mimi na wewe, kwa sababu Mungu amepanga itatokea. Itatokea tu kama pale ambao Mungu amewaita wataingia na kufanya kazi ile ambayo Mungu amewatuma. Pia anaendelea kusema Mungu amekuita na amekupa jukumu la kiungu. Dumu katika kusudi hilo na jitoe kikamilifu katika wito huo. Alisema katika Marko sura ya 16 mstari wa 15, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Hilo ni agizo kuu, agizo la kipekee. Bwana Yesu hapa hakuwa tu akimpa maagizo Mtume Petro, Yakobo, Yohana na wale wanafunzi wake wengine. Hapana. Alikuwa pia akizungumza na wewe na mimi zaidi sana. Haleluya. Na mchungaji anasema zaidi sana anakuja hivi karibuni, na pindi atakaporudi atavutiwa tu na maisha yako ndani yake na athari ulizofanya kupitia Injili. Wow, hili ni wazo la pekee sana, kwa sababu hicho ndio pekee ambacho kitagusa moyo wa Mungu, kwamba umefanya nini na ile Injili aliyokupa muda wote uliokaa hapa. Ni athari ngapi umefanya ili kuvuna nafsi kutoka katika ufalme wa giza kwenda katika ufalme wa nuru. Hicho ndio pekee ambacho kitaweza kumuonyesha Bwana, ndio ambacho kitaweza atavutiwa nacho katika maisha yako, sio vingine. Haleluya. Kile anasema ni nini unafanya na maisha yako? Unawaathiri vipi wengine kupitia Injili au kupitia ujumbe wa Yesu Kristo? Pia anasema kumbuka, alikuja katika ulimwengu huu ili kuwapa wanadamu uzima wake, ili kwamba wanadamu wapate kuishi na waje katika ushirika na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo njia pekee ya kushirikisha wengine upendo wake ni kwa kueneza ujumbe wake kwa shauku kuu duniani kote na kuwajulisha wanadamu juu ya damu yake aliyoimwaga, si tu kwa ondoleo la dhambi, bali pia ili kutoa uzima au kutupa uzima wa milele watu wote, na kufanya iwezekane kwetu sisi kuwa wana wa Mungu. Kwa damu ya Yesu Kristo sio tu ilituondolea dhambi, lakini ilifanya tuweze sisi kupokea au kupata uzima wa milele. Na ilifanya sisi tuweze kuja katika ile daraja la kuitwa wana wa Mungu. Haleluya. Mimi anamaliza kwa kusema, ninakuhimiza leo hii. Anamalizia kusema, nakuhimiza leo hii Uwe hodari katika kuvuna nafsi. Kuwa fanisi katika nyumba ya Mungu. Kuwa hodari katika wito wa Baba, kwa maana kwamba katika uvunaji nafsi. Piga mbio katika maono yake ambayo yapo katika moyo wako. Ndani yako, ndani ya moyo wangu na kwako kuna maono ya Mungu. Sasa mstari wetu wa ufunguzi unasema, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu mkimtumikia Bwana. Kila anamaliza kusema kuwa moto kwa ajili ya Injili na katika Injili. Amen. Kwa kusudi au lengo la wewe kuwa hapa duniani ni kwa sababu ya Injili. Mchungaji anakutia moyo leo, anakuambia kuwa na moto kwa ajili ya Injili. Usiwe mlegevu, usiwe baridi, usiwe vuguvugu. Kuwa na moto. Ipeleke Injili kwa wepesi, kwa kasi katika ulimwengu wako. Sababu hicho ndio kitu pekee ambacho Bwana akija atakuuliza, atataka kuona hesabu yake, atataka kuona umefanya nini na hiyo Injili uliyopokea. Katika sala naomba tuombe pamoja sala hii. Nasema, ninakuabudu wewe, e Baba mbarikiwa, kwa kunihesabu kuwa mwaminifu na kwa kunipa amana ya ujumbe wa uzima wa milele. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ninauathiri ulimwengu wangu kwa Injili, ikiwageuza wengi kuifuata haki na kutoka katika nguvu za shetani na kumwelekea Kristo. Ulimwengu wangu umejawa na habari njema, na wanaume kwa wanawake kila siku wanafunguliwa kutoka katika nguvu za giza na kuja katika nuru, katika jina la Yesu. Amina. Haleluya, haleluya. Kumbuka ujumbe wa leo unasema wa moto kwa ajili ya Injili. Haleluya. Na unaweza ukajisomea zaidi katika maandiko yafuatayo: Kitabu cha Yeremia sura ya 20 mstari wa 9, Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 15. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa na moto kwa ajili ya Injili. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika. Amen.